Hi Gilo.
Hi.
Long time. How are you?
I'm good.
Yeah, uko Kisii ama uko Nairobi?
Nani?
Ah, ni Lady J. Uko kwa kina ndoa?
Ehe.
Umepotea TikTok siku hizi wingi.
Niko.
Okay. Naona tu videos una post lakini sikonangi live.
Niko na biashara nafanya.
Oh, unafanya biashara?
Niko na kazi.
Okay, sawa. Ukiwa na time ukiweza come live, ukiingia live niambie. Niko na shida kidogo. Kuna video tena zimetokea. Sasa niko tu na wasiwasi kidogo.
Achana na wao.
Niachane na wao.
Eh, wacha wafanye biashara.
Okay. Sawa, lakini uko sawa lakini? Okay. Sawa mama. Sawa. Bye bye. Haya. Save the number yangu please. Sawa. Haya. Okay. Yuni uko na kelele sana. Jamani, mnapandisha watu wenye hata wajui wako nini? Jamani.
Alikuwa kwa guest Queen na Mother na Winnie.
Okay. Yuni alikuwa guest. Yeah. So guys, I don't know. There's a conversation I want to have with Gilo, lakini I will hold my horses for now. For now, wacha ninyamaze. At least namba yake niko nayo sasa. Guys, mko hapo mna Chantel, mko busy mnaandika ili awaone. Mnajua kwa hapa? Hebu kazeni, hebu copy paste mbio mbio. Why is this person called not available? Asking.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, this is the number of the person who sent me the videos. Wacha nianze na hiyo. This is the person who sent me the videos. Aya. Aya, tucheze kama sisi guys. Tucheze kama sisi. Yeah. That is the number of the person who sent me the videos. Mnaniona? Hiyo ndio namba yake. My love. Anajiita my love. Sawa? Yeah. Alituma videos mingi sana. Videos zingine za Hanna Benta, zingine za wasichana wengine wakiwa na nini na wazungu. Aya, mmesha screenshot. Hebu watu wapige simu wajue huyu ni nani. Sawa. Can you call and tell me mteja? Yeye ni mteja. Hapatikani? Hamwezi angalia kwa Truecaller mjue ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa Maggie. Okay, Maggie. So ni yeye alituma hizo videos na Maggie Milioni. Aya. Sawa. Okay. So that is the name of the person. I hope mmeshachukua number. Wacha sasa ni flip camera back. And then now we talk to Hanna Benta. Sijui kama Anna anaweza come. Okay, let me call her again. Nipeni 1 minute. Let me mute. Yes, yeah. Okay, sawa mama, sawa my love. Nimeona, never, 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 never. Okay. So guys, oh Jesus. Aya, sijui nani ana call huyu. Hello? Hello?
Hello? Hello? Hello? Hello? Aya. Anyway, mtu ananipigia kwa hapa kwa live. Ananiwatch, ananipigia simu. Yeah. Anyway guys, so ni hivyo. So the videos are many. Zingine ni za wazungu. Mzungu mmoja. Hiyo ya mzungu naweza, those I can play. Waelewa. Lakini hiyo ya Hanna Benta can't. It's just one video ya Hanna Benta. But hiyo mimi I cannot share it anywhere. Even with Hanna Benta I can't. I'm not allowed by law. Sawa. The Kisii ladies, mmeona hizo? Ati mzungu, eh. Ya wazungu. Let me see if I can forward them to this number and then I play them musikie. Yeah? Tuko nazo. Mko nazo kweli? Mzungu mzee. And I don't know why these people keep sending the videos to me. But anyway, ngoja kidogo. Let me forward them. 1 minute. Okay. Aya, so hii video iko na several girls. Hii video iko na several women. Ngojeni kidogo. Hii iko na several women, several women, not just one. Sijui kama mzungu ni mmoja, but ngojeni. So, mko nazo? Penye msichana amekaa kwa kiti anavuta sigara.
Africa is vast, rich with resources and alive with the drive.
Hapana, hapana, hii ni ya wasichana wa kadhaa. Mmoja anavuta sigara kwa kiti, mwingine mnono ako kwa kiti ingine na mzungu.
Here we go, guys. Hold on, big girl. You're a big butterball, but see if Daddy can pick you up.
Yeah. Mzungu ni moja.
I mean, where in the world do you ever get
Mzungu mzee.
Oh, there we go. Let's fuck that big girl. Ooh. Oh, yeah. Oh.
I can't play it beyond that. So guys, Nivo, the videos that I have are for this mzungu. Yeah? No, Maribel, sio nyege. It's actually disgusting, to be honest. Yeah, so this is the world we live in now, guys. This is the world we live in. My videos inatoka daily. Hebu nani huyo anapanda juu? Pandeni, hebu mniambie what is going on. Videos are coming here daily. Sasa mnashangaa hizi videos zinatoka wapi? What is the agenda behind kuzituma kwetu? Because mimi ukinitumia video ya uchi ya mwanamke, I will delete it. I will not pass it on to the next person. And who are these women? Hao ni wasichana wa gani? Mnawajua? Do you know the ladies? Toto nzuri, asante. Yeah, mnajua wasichana? Collins?
Yes, Conjestina Chi.
Yeah, so what's going on?
No, we are just praising God.
Okay. Nani anatutumia hizi videos? Nani wanga anatuma hizi videos?
Video gani? Wewe kuna hiyo video?
Mimi niko na videos mingi. Zilitumwa, let me see, zilitumwa jana ama juzi? Juzi.
Mingi.
Si tumechoka na hizo. We are tired with those video things. We are very tired. We are very tired. Hata watume mpaka kesho kutwa.
So who keeps, nani anazituma? Yes, you may be tired, but nani anazituma?
Who else?
Kwa hivyo ni huyo Samir.
Zinatokanga wapi?
Kwa sababu ako kwa hizo video, ako kwa kwanza hiyo ako kwa video.
Lady Jacqueline, nikirecord video nikikudinya kwa simu yangu, alafu upate rafiki yako kwa hiyo video, ametoa wapi?
Oh, yapi ni Samir.
Sikuwa.
So yeye ndiye anasambaza hiyo video, Mungu wangu.
Sijasema ni Samir, Listen, listen. You see, the moment you have people around you, they can as well. I don't know me. Tumechoka na hizo za kuma haki. Tumechoka. TikTok cannot be peaceful without kuma kuma.
But you guys don't have to get involved in it.
Punguza sauti.
You guys don't have to open lives with our kumas.
Ah, we are tired with kuma, we are tired bwana.
Kwa nini mnafungua ma live na kuma zetu?
Wewe si ulifungua live na kuma Hanna Benta? Ama unajaribu kuchezea nani victim hapa?
Tena sikiza, ni sisi wanawake tunaweza fungua live na kuma zetu. Kwa nini mnafungua live na makuma zetu?
Peleka ujinga na huko huko Ndhiwa, peleka ujinga Ndhiwa. Nani amekwambia unaweza funga live na kuma mwanamke? Ha?
Kwa sababu mimi ni mwanamke. La?
So you only wanted you to be have the video hivyo tu. Hakuna kitu kingine.
No. The thing is, Collins, you guys are men. What business do you have opening lives with our vaginas? Mnafanya nazo nini?
My friend, kuna vagina yako inatumika?
No.
Watu mbona?
Omondi. Umeshaona mboro yako?
Lady Jacqueline, you are trying to take you are trying
Mboro ya Bidadi iko nje, mboro ya Samiri iko nje, mboro ziko nje mingi. Kwa nini msifungwa nazo lives? Kwa nini mnakufungua na kuma zetu?
Wewe mwenyewe sio mwanamke, you don't even know your gender. Wewe ni mwanamke mwanaume?
Mimi ni mwanamke, niko na kuma.
Kumenye ifanyi? Ungekuwa na kuma sasa ungekuwa na bomu.
Hata kama ifanyi ni yangu. Hata kama ifanyi bado ni kuma na ni yangu.
Ungekuwa na bomu na bwana.
Waelewa?
So don't blame Malisafi for going live kuhusu kuma.
No, Malisafi atafute content na wanaume.
Malisafi was just creating awareness.
Period.
Mimi guys, mimi nasimama na Hanna Benta, nyinyi wote mnaweza kaa chini.
Tunasimama na Hanna Benta sisi sote. Hata sisi tunasimama na yeye. But hii upuzi ya mimi nilipata hizo videos 2 days ago. Uliona nikikuja live?
Wewe kwanza kuja live wewe. Magonge, hakuna video kunayo. Wewe dhani sikujui ama.
Guys, guys, guys,
Hakuna video kunayo, mimi nakwambia. Wewe ukose kukuja live hata ukipata matiti ya Hanna Benta.
guys, when I received the videos,
Wewe hata ukipata matiti ya Hanna Benta unaweza kosa kuja live matiti peke yake. Ipa ni wa kiai. Wewe danganya watu wa Ndhiwa. Nadhani mimi Uongee video mimi go.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja Collins, ngoja, ngoja.
Bwana video hakuna bwana.
Ngoja, ngoja Collins, ngoja, ngoja.
Wewe hata matiti ya Hanna Benta hivi utakosa kuja live matiti.
I want to help you.
Matiti peke yake. Wacha kuma.
Collins, huyo ni nani? Collins, huyo ni nani?
Hii video kitambo sana. Usinipime akili.
You see?
Hiyo ni video kitambo sana.
You don't know what you're talking about. You don't know what you're talking about.
Ne bwana, hiyo ni video wacha nikuonyeshe, wacha wewe peke na wacha nikuonyeshe.
You don't know what you're talking about.
Wewe unafikiria wewe ni mjanja kuniliko. Hiyo ni video kitambo sana.
Ah, kwenda bana.
Hiyo ni screenshot ya kitambo sana.
Onyesha, onyesha hiyo screenshot.
Kitambo sana.
Onyesha basi.
Wacha kutupima akili hapa. Wacha kutupima akili hapa. Wewe unaweza kuwa na hata unaweza kuwa na hata matiti ya Hanna Benta ukose kuja nayo live hapa.
Leta, leta hiyo, leta, onyesha, onyesha, Collins, onyesha. Onyesha.
Hata matiti yake.
Collins, onyesha.
Ha? Wewe mwenye you are too hungry for views.
Onyesha basi.
Ukose matiti ya
Ako hapa kwa live yangu ashiki. Shika simu, umenipigia simu saa hizi unaniambia nilikutumia video, sikukutumia uende nazo live. Shika simu, madam. Shika simu. Aya, hii ndio namba yake. Naanika namba yako saa hizi usiposhika simu. Usiposhika simu naanika namba yako. Shika simu. I swear to God. Hello.
Hey, sasa
Poa.
naitwa Esther. Nimekuona live TikTok.
Yeah.
Nilikuwa na okay, mi ni a student at KMTC na
Uko kwa live yangu saa hizi?
Eh?
Uko kwa live yangu saa hizi?
Nilikuwa but nimetoka na nikupigie.
Yeah, now shida ni case tuna deal nayo ni sensitive, si uniache tafadhali, niko live jamani.
Ni sawa, ni sawa.
Aya. Doris, you grow up. Wewe grow up. Wacha kufocus na kugrow up ya wengine. Wewe focus na your own growth. Ala.
Growth yangu inakuhusia nini? Aya, ngoja. Ashablokiwa. Moderators wangu waonanga. Moderators wangu have zero chills. Zero chills. What I'm saying, no, I can't. I can't listen to her now. Yeah, she's a kid and the things we are dealing with here are too, too sensitive. Ni mtoto wa KMTC na saizi tunaongea maneno ya video. Shika simu ama okay, you cannot answer the call. This is the person who sent me the videos. Okay? Na I don't know whether kuanika namba yako hapa. I don't know what to do. Let me decide. Let me be nice. Sasa umepata videos, bonge la video mingi, unaenda una dump kwa WhatsApp yangu, unataka nifanye nazo hizo video nini? Na and it is actually a young woman. Why would you receive all those videos alafu unaleta kwa inbox yangu nifanye nazo nini? Ah? Alafu sasa unanipigia simu unanisomea ati sikukutumia simu ili uende uonyeshe TikTok. Of course sijaonyesha video TikTok. But tuseme ningekuwa nimeonyesha video TikTok. Ulikuwa umenitumia hizi video nifanye nazo nini? Ulitaka nifungue Telegram au niziuze ama ulikuwa unataka nini? Exactly, Maureen. Kwa nini alikuwa anatuma hizi video? Nitaandika namba yako. I need you to respond or I'm going to expose your number. Kuna mtu tena ananipigia simu. Endless calls. Ngoja kidogo guys, ngoja kidogo. Acha tuone hizi nani huyu anapiga. Haya, mtu mwingine tena amepiga. Afungue chai nazo. Kwa nini alikuwa ananitumia kwa inbox yangu kwa WhatsApp? Ni plus 966 guys. 966 ni namba ya wapi? Imagine yami, 966 ni namba ya wapi? Ni mtoto wa Gulf ama Saudi? So msichana wenyewe ametumwa Saudi Arabia aende afanye kazi angalau achange maisha ya familia. Yeye ako kwa TikTok anatafuta namba ya Lady J ili amsambazie video za wanawake. We unikome na unitue na usinipigie tena. Namba ndio hii guys. 966 57305 0177. Ako hapa kwa hii live. Hiyo ndio namba 966 57305 0177. Mkiwa mnamjua, tell her never to send a video to my number again. Okay? Ananitumia video na namba fake yenye imeregister Maggie, Maggie somebody. Ile namba fake, hii namba ndio alituma nazo video. Alafu mjinga ananipigia simu namba yake real. Hii namba ndio alituma nazo video. This is a number she used to send the videos. Waelewa? Kwa hivyo nani alimtuma atume hizo videos? This is a number she used to send the videos. Okay? Including video ya Anabenta. Alafu ghafla bin vu ameniona TikTok naongea story ya video. She does not know that Lady J cannot expose videos on TikTok. I can't. Siwezi. Siwezi. Na hata siwezi share na mtu. Sasa ulikuwa unanitumia nifanye nayo nini? Ulikuwa unataka niziweke kwa gallery yangu na ya video za Makuma ama what was your agenda? Nikome wewe. Usinipigie tena. Thank you. Videos zingine bado zinatumwa. Guys, stop sending videos. Guys, stop sending me videos, please. Stop sending me videos. Guys, please, I beg you. Aki namba yangu nimekea mboka, guys. Please stop sending me videos.
Sina gallery ya Makuma wanga nazi delete. Stop sending me videos. Ingine tena apparently imeingia mtu wa TikTok sijui anakulana na dogi. Surely please. Nimeona tu message ikiingia. Guys, I'm not joking. I swear I'm not making this. Lakini nikiwaambia hizi vitu mtadhani JJ is lying. Umeona Collo amekuja kunicharaza akiwa anasema nadanganya sina chochote. Ati natafuta clout. Oh gosh. Guy, hebu acha nifungue hiyo nione kuna nini. One minute, one minute guys. One second. Na nitawa expose. Those sending me videos, I'll keep exposing you. One minute, I'll be back. Jesus. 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 Yaani hizo vitu ni mbaya, ni mbaya guys. Ni mbaya sana. Ni mbaya. Guys, msitume videos kwa inbox yangu tena, please. No, hiyo ya dogi ni mbaya sana. It is so bad. Hata sijaifungua, siwezi fungua hiyo video. Kai. Na huyu ndiye ameituma. Na expose mtu ameituma. Namba yake ni 36 79 42 31. 36 79 42 31. 07 36 79 42 31. Pigeni hiyo namba mjue ni nani. Ametuma tu saizi nikiwa live. Shame on you. Shame on you. Naenda kudelete hiyo message yake na kublock hiyo number. In fact, let me do it now. 4231. Hiyo ndio number. Let me block that person. Nimemblock, nimedelete chat. Sikufungua hiyo video. So you see guys, you send me your silly videos, I don't even watch them. Now I block, na block. And I've actually blocked and reported your number. So you may even be banned from WhatsApp. Wanataka kuniweka kwa mashida. I know. Why would you send me a video of someone having intercourse with a dog? Like, why would I be interested in such a video? Ati mtu wa TikTok. I don't even want to know who it is on TikTok. Sawa, jiheshimu nyi watu. Imagine Shanice. Nime delete, nime block huyo mtu. Nime delete chat. Nime block alafu nika delete chat. Nini mlango yangu inagonga gonga guys. One minute, let me fix the problem. Okay. Watu wa TikTok, mtaka kuniweka kwa shida. Mtaka kuniweka shida. Blue eyes, comma. Guys, msitume hiyo video. Nani ako na namba ya Samir nimpigie simu ni muaddress kwa simu? Nani ako na namba ya Samir? Ama ya Gilo? I just want to call them and then tell them off to stop their stupidity. Aya. Hebu acha niongee na Anabenta one minute. One minute guys. Guys, na mute one minute.
Saudia alikuwa anapiga simu ya kijinga. Maybe sio yeye alituma hizi zile video. Ameamua tu acha nimpige Lady J, nimdanganya kwamba mimi ndio nimetuma hizo video. Sasa ananipigia simu ananiambia, Lady J, nimekutumia si video, sikukutumia ili uonyeshe TikTok. Maybe kana because how can you send videos using a fake number and then you end up calling the same person when umemtumia video with your real number? You'll find sio yeye ametuma hizo video. It could be someone else. Because the way that the person was messaging me every time akiuliza, umeziona, umeziona, they wanted me to see the videos so that I could come and talk about them on TikTok. But when I came on TikTok nikawaambia hizo stories za hizo videos, mkaniambia, watu wangu kwa comment section wakaniambia ignore hizo videos, usiongee juu yao. And that is where I shut that whatever down. Alafu nakuja TikTok nimepata Malisafi amefungua live na the same videos. Ana chase now clout. Ah, it's so wrong. It's very, very wrong what these men are doing, man. Very, very wrong. Aya.
Hi Queen.
Aya, ongea nichukueni mic as I wait for I'm waiting for something to happen. Sawa, Anna is driving. She'll be home in about 20 minutes. Na ngoja afike home alafu tuongee. Sawa.
We huyo msichana jamani, muangalie. Ah, this is too much.
And she's gonna hatakuwa sawa.
Kuwa sawa guy, hii ni too much jamani, mtamuua, ako na mtoto mdogo.
Hata
We
Yeah.
Aki nimeona hizo video nilitaka kulia.
Uliziona?
I have all the videos. Like
sambaza mahali.
I was like, oh my God. Za Gilo, za Ana.
Aki, don't request for videos when you're on my live, guys. Don't say Sambaza when you're on my platform. Please don't do that.
No, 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 no. Msiseme hivyo. I was like, oh my goodness. Jesus.
The blue eyes, uliona video gani na gani? Niambie.
Zote za Ana, zile Ana alikuwa anagusagusa na bend over. Eh? Eh.
Abasi, hizo zenye uliona ni tofauti na hii yenye naongea juu yake. Sawa?
Oh, okay. I was like, tena hiyo ni ya mpya.
Ah, hii ni tofauti. Hii hujaona.
LJ unaongelelea yenye amevaa top ya white.
Yes, hiyo hiyo. Hiyo hiyo ndiyo nayo.
Hiyo iko.
Hata Galbe ako nazo.
Tap the screen guys. Ah, tap tap.
Guys, hata Galbe wetu ako na hizo video, Mungu wangu. What the heck?
Yeah, niko nayo. Ila amekuwa amevaa top ya white, akavua nguo, akaanza kujigusagusa, alafu akadebend over. Oh my goodness. Jesus. Acha niwaache, niko kazini. Kwa elini, niko kazini, niko kazini.
Unachekesha kama
Bye.
Oh, hauna amesha.
I see.
Huyo msichana muangalie vizuri. This is too much. Ni too much kwa Hana jamani. Nani anasambaza video zake?
Anasema they are on Telegram. Yuza anasema they are on Telegram. Oh Jesus.
Eh, saa hii ako na mtoto mdogo pia, tujue ako ye ni mama.
Mimi hizo vitu huwa zinani affect. I don't know why. They affect me so deeply. I don't know why. Zinakuwa zinani affect sana. Aki Yami, it is so sad. Like so so sad. Like deeply sad.
Muonea huruma sana sana. It's too much.
Wow. Hey, wow. Whew.
Kuna mtu amepanga kummaliza Hana. Kuna mtu amepanga tu kummaliza.
Kuna mtu anajaribu kumaliza. Sijui ni nani. Ni huyu Samir. Inaweza kuwa tu huyu Samir.
Because imagine if oh my God, guys, this is not nice, man. This is not it. Yani video zako every corner, different versions of your videos. Zamunda, nice to see you. Different versions. How are you going to cope? Hey, kitu ni uchungu bwana. Wow.
Akila LJ niliona nikataka kulia, nililia nikasema Mungu wangu, mwanamke wa watu anataka kumuua mapema.
It's so sad, guys. It's so sad. It's really sad, guys. Do you know when I first, guys, mnakumbuka that time when I first literally, when I first saw the videos, nikaanza in fact, mimi zilitumwa nikiwa live. The first time I saw the first lot, zilitumwa nikiwa live. Guys, it was like an out of body experience. Ni kama sikuwa kwa mwili yangu, ni kama mwili yangu imeenda, imereplace. And it's not like I'm scared of female nudity. Mimi, I've been around naked people everywhere. And South of France, I used to date someone mwenye was a nudist. Tulikuwa tunaenda South of France, nude beach, everyone akona, unaenda ona kila kitu, you know? But it is just sad the way, I think the reason why inani affect sana, Anna is almost the age of watoto wangu, like my eldest. She's just slightly older than my eldest. I think that's why I'm getting so affected by these things. Yani zinanishtua sana. Sana sana zinanishtua. Zinanishtua. Mpaka I fear dating. Yani young people dating. I fear that. I fear it. I fear for our daughters. Even though hata sisi mashosho, we still have the same risk. Hata sisi tunaweza anikwa. Because you'll meet someone who is an idiot. They will record you in your most vulnerable moment. Na alafu watakuexpose. You know? Zagilo sikuwahi ona Magi. Mimi sikuwahi ona Zagilo. Sijawahi ona. I don't think I'll be able to watch them because pia nilisikia ni mbaya sana. Yeah. And then of course unajua Gilo mimi nimemjua tu TikTok. Of course Anna pia nimemjua hapa lakini Anna ni kama rafiki yangu. Sasa kuna hiyo tofauti. Waelewa? So niko invested kind of emotionally when it comes to Hanna Benta. Wacha tungoje afike home tuone atasema nini. Ya Rose ni kama mzazi, ni ile unajua ile uchungu yenye unafeel ni kama ni labor pains. Hiyo ndio nimefeel. Nimefeel hata siwezi fungua hiyo video tena. I can't. Naenda kuzidelete zote, I can't. Yeah, it may be AI. I hope it is AI. I hope so. I just wish, I don't know. Oh, there's even nothing I can wish because Samir is messy. Samir ni kama hatawahi mwacha arrest. I have a feeling that Samir will never let her be. Atakwanga na release video, anangoja tena na release video, hivyo hivyo tu. You know, it's almost like if you date Samir, you'll never know freedom, you'll never know peace. Because every time that you've been together, you've been intimate, amekurecord. Na hizo video zote ako nazo. Anaweza zitumia venye anataka. And then watu wanga washtuki wakiona nini uchi ya wanaume. People don't make a big deal of it. But when they see women, it is a big story. It is a big story. I don't know what will happen. Wow. Jesus. Ah, chukeni mic wadau. Chukeni mic. Oh, chukueni mic. Hey, Galbay kumbe ana, oh Jesus.
Huyo Samira anafaa ashikwe, anafaa ashikwe.
Anafaa ashikwe, lakini hakuna mtu atafuatilia mpaka ahakikishe ameshikwa.
Yes.
Hakuna Hapa TikTok sisi tu ni watu wa kuongea, tunaongea tu. You know?
Tunaongea tu, lakini anafaa ashikwe na inaonekana ako na videos za wasichana wengi sana.
Yeah. Wengi, wasichana wengi wenye amelala nao.
Mm? Mtu kaa huyo maybe ni
Wengine wamesema Lady na market. Hakuna story ya kumarket. Mimi nimefungua live kwa sababu nimeshtuka.
si marketing.
Malisafi amefungua live na Omondi. Wako live na Omondi. Omondi should be Anabenta's friend. Wako live wana discuss nini? Videos. That is why I opened this live. Mi nilikuwa na create content, nilikuwa na post video zangu, na record na post. Sasa nikisha record video ya pili nimepost hiyo ya Akothee, ghafla bin vu nikasema hebu acha niangalie FYP kidogo. Napata Malisafi ako hapo. Ako hapo. Nashangaa what's going on? Ati anako kazi bwana. Kai.
Ni kazi gani mtu anaanikwa? We, kama ni biashara basi we, hiyo ni mbaya.
Yeah, Milish, it thrives in chaos. It thrives in chaos. Ukapanda kwa Omondi Masudo, watu walikuwa wanasema hivyo. Oh, watu walikuwa wanasema hii aje Miss Shazi. Watu walikuwa wanasema, najua Omondi alikuwa anasema kuna video. Sasa nikamwonyesha hivi, si hii ni screenshot ya nani? Ya Samir. Akasema hapana, hata mimi niko na hiyo screenshot hapana. Nikamwambia onyesha, akashindwa kuonyesha. Mrongo. Alafu anaanza kuni address ati Lady Jacqueline time yako imeisha TikTok. You came to TikTok yesterday. Were you the one to decide that? Ati kwamba time ya mtu imeisha. Who are you? Hmm? We ni nani? Umetoka wapi? Hala. That is the same thing. They want full ownership of women's bodies. That's not going to happen. I will keep pushing back with a lot of force. Mimi Lady J. Yeah? I will keep saying there's absolutely no way you men can be opening lives with women's bodies. Huh? Thank you so much, Millie. Thank you, my dear. You guys cannot be constantly, repeatedly opening lives with women's bodies. With female nudity. Hiyo ndio mnafungua nazo lives every single minute. Hamna content. Content ni kufungua live na makuma za wanawake. Alafu ananiambia wewe hata sio mwanamke. Akaniambia wewe ni nini? Nikamwambia mimi ni mwanamke, niko na kuma. Okay? The people who should be talking about female bodies is actually the female fraternity. Ni sisi wanawake inafaa tuwe hapo, tukitaka kuona mtukuma twetu tunafungua live tunaona. We ni nani ufungue live na kuma zetu hatuna discuss? Na saa hizo Omondi uchi ya bibi yake iko all over the place. He should be focusing on collecting all those videos from all the platforms penye ziko. I make sure zimetoka huko nje. Because that's something people can do. You can actually do what you call kusafisha nini? Online cleaning of your image from the internet. Uko hapo una discuss Anabenta. What time do you have discussing Anabenta's nudity when your wife's videos are all over the place? And then you're coming there addressing me. Oh, Lady J, sijui nini nini, huna hizo video. Wewe unatafuta tu clout, clout ya nini? Oh, you're obsessed with viewership. What viewership? I open lives here every day. I can have as many people as 20,000 if I want. What viewership, Omondi? Wewe lazima uongee juu ya Samir na Ana ndio upate views. Samir, Ana, Samir, Ana, Samir, Ana. Those are the two people you discuss daily. Una content. Gilo Samir Ana, Gilo Samir Ana, Gilo Samira daily. Piny maru.
Ala, alafu unakuja hapo wewe ndio una decide when how long someone has on TikTok. Who are you? Umetoka wapi unaenda wapi? Omondi FM. Ambieni hao maduanzi zake ya kwamba ninamuaddress. Wewe umetoka wapi na kichwa kama basi? Kichwa kubwa lakini akili zero. Ala, what makes you think you are the CFO of TikTok? You're the one to decide which TikTok celebrity's time is up. Don't project your dislike of old women on me. I am Lady J and I'm here to stay. Utaisha, utaenda. Mimi bado nitakuwa hapa. Okay? And I will still be commanding the kind of viewership I'm commanding now. Jana 5.5K, juzi 6.5K. Sivyo? Tutaenda nazo hivyo hivyo tu, Omondi, hakuna kitu tutafanya. Wewe ili ukuwe na 3000 viewers lazima utakuwa umetaja jina Lady J. Ha? Lady J Samir Gilo Anabenta. Lazima utakuwa umetaja jina zetu ndio pate views. Hala? Guys, drop Njoroge. Moderators, drop Njoroge, please. Drop Maureen. Ako na kelele, haizi mutiwa. Moderators, drop Maureen, please. Thank you. Yeah, Nivo. Okay? I am saying and I'm repeating, TikTok men, stop using female nudity for content. Acheni kutumia uchi ya wanawake for content. Malisafi, I'm waiting for you to bring just one day of content. Siku moja tu ulete content. Bado nangoja. Bado nangoja siku ile utakuja ulete tu content. Clean content. Nikutambue. You're always running around looking for clout. Huh? Always running around looking for clout. Za kijinga. The same videos tulipata juzi hatujazishare. We umeshaenda ukafungua live. Yeah, ni ya top ya white. Ushaenda ukafungua live. Oh, suddenly Omondi ashapanda huko. Omondi na kichwa ya basi ashapanda huko. And then you're coming here. If you're running purely on clout, that there's no single day you'll bring us content. My dear, you're a nobody on this app. Nobody. Nobody. But if you're a content creator, you're timeless. Utaenda popote. Utaenda popote. So ni hivyo, nimesema end of story. I've said this many times. And Boscan is literally in the same league ya Omondi and Malisafi. Omondi, Malisafi, Boscan, same disease. Same, same disease. Repeatedly using women's bodies to chase clout. So the only reason Boscan is worse ni kwa sababu yeye ni sijui ni Mburundi. Sijui yeye ni Mburundi, Mturki, Mtanzania, whatever. Waelewa? So his is even, it's even an injustice on Kenyan women. Ni venye tu we don't organize ourselves well. Kama tungekuwa well organized, Boscan saizi angekuwa anafungwa live hapa. Tungeshamfinya vizuri. Vizuri sana. Kwa hakuna siku Boscan atafungwa live apeane content. Yeye wanga na story zetu ndiye amekwamilia. Story zetu anatoka kwa huyu story, huyu story. Aya, kama yule anawika ndio huyu ameshakwamilia. Juzi nilikuwa na msichana hapa kwa nyumba yangu. Yule msichana alikuja, akagonga kwa mlango. Waelewa, akaingia ndani mpaka kwa nyumba. Unasikia Boscan ashakwamilia hiyo story. Nashangaa, huh? Dude, you don't even like me. Wewe bora tu ni clout unaichase. Bora tu ni clout unaichase. Hebu mjiheshimu hawa wanaume, hamna kazi. Endeni hata mpige vibarua basi. Ai, it's too much.
But anyway, guys, I don't know what's gonna happen. I'm still waiting for Anna. I'm hoping akifika nini kwa nyumba nitamwongelesha. When I'm talking to her, I will have to mute. Siwezi mwongelesha nikiwa live, mjue. Sawa? And I just want her to confirm. Coral, ma? Coral hayuko nyuma yangu guys. Imagine niko home alone. Niko tu na huyo mtoto wangu. Hata singepika cause unajua sikwangi very strong on that department. Hebu acha nimpigie simu nijue kama amefika. Okay. One minute. Yeah, okay, kidogo kidogo. One second guys, one second. Nasema tena Mali Safi, we are waiting for content. Anyisi kendo adngoni. Mali Safi arito content. Arito content. Arito content. Thank you. The day you'll provide us with content, I will respect you. For now, I don't respect you at all. Aya, wacha nimpigie simu. Okay, guys, ashiki bado. Let me just message her and tell her. Muted. Koro?
Lady Jacqueline, mambo.
Poa.
Umeamini ni Samir ndiye anataka kuhangaisha Hana?
Eh, nimeamini, nimeamini.
Last time niliwaambia mkakataa, mkakataa kabisa. Ni Samir anajaribu kuhangaisha Hana. Juu saizi Walikosana juzi, ile yenye alikuja kumtukana usiku akamtukana mpaka na mama yake.
But why?
Alafu 2 days later anakuja anamletea hizo mambo. Anataka kuua huyo msichana. Na ujue ni Ni sahii tu ndiye amejifungua juzi.
Anajaribu kumuua. Yeah, anajaribu kumuua. I don't think he wants her to remain alive. I think he wants to kill her.
No. Yeah, he wants Samir is a very bad person. Ako na roho mbaya si ya mtu. Anataka kumaliza huyo mtoto kabisa.
Yeah, anataka kumaliza. Ah, it's too much bwana, it's too much.
It's too much. It's too much.
Yeah. A mommy fits, that is true. You know, that is true.
Hebu imagine venye anaenda kumaliza self esteem ya huyo msichana.
Na unajua nani, Yami, unajua hii behavior yake kama Ana angekuwa ameishi ng'ambo, angekuwa anaendelea nayo sahihi.
Mm? Kabisa.
Waelewa? Ni venye anajua Ana anaishi hapa Kenya, hakuna mtu ata follow up.
Yes. Mm. Yeah.
Yeah, hakuna mtu ata follow up.
That's the only reason.
You
Na aliambiwa na Raf Muli alimuongelesha juzi, nilikaa kwa hiyo live Lady Jacqueline nilisikiza. Do you know Raf Muli is a very wise person? Ukimsikiza alimwambia vizuri, akamwambia usistuliwe na mtu ati kwa sababu tu anaishi ng'ambo.
Yeah.
Ana advise all the girls, all the young young women wako Kenya.
Yeah.
Mtu asikushtue tu juu jina anaishi Amerika. Amerika ni jina tu, isikushtue.
Yeah.
Mm? But that's why anamfanyia hivyo juu ako Kenya.
Yeah. Ona Spice pia anaongea juu ya Mali ya Kibe. Hiyo ilikuwa Mali ya Kibe kweli? Imagine Yami, hao watu wanatuma hizo vitu zote kwangu. I don't know why.
Yeah, nasikia pia ati pia mali ya Kibe. I don't know.
Hiyo pia ilinifikia ya Mali ya Kibe nikashangaa.
Sijui.
Huyu akai Mali ya Kibe.
Ati huyo hana ashtuki. Huyu ni mjinga mgani? Unafikiria she's just showing she's wewe kama ni wewe huwezi shtuka. Kama ni wewe, put yourself in Hana's shoes. Si kidogo venye mtu anafikiria.
I don't know, Yami, it is so sad. It's really sad what's going on.
Ah, it's not nice. It's not nice.
It's sad. Aga, it's so sad. How can we yani, hey, aki, mimi hata sijui nifanye nini. Hii kitu ni sad bwana.
Yeah. Si rahisi.
Moyo, how do you guys even date? Na hii crazy ya watu kuwa record, kurecord watu na how do people even date now? Oh, Malisafi alituma. Oh, Malisafi amemtumia hiyo video.
Ati, alisema kwa live yake, alisema amemtumia.
Yeah, because I'm waiting for her to get home. Aliniambia ni 20 minutes atakuwa amefika home. Let me call her one more time. I just want to confirm. Like, ngojeni kidogo. Nikimwongelesha nitamute. Sawa.
Yeah.
About anything. But in every to copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Situation.
Samir ni mwanaume mbaya sana. Hata mwenye anamdate ni mtu mwenye ana akili, mtu mwenye ana kichwa mzuri, kwa sababu all the things anafanyia wale wasichana wengine, anafikiria yeye ni special sana, hatafikiwa. Itafika tu siku yake, atalia hapa, tutamsaidia kulia pia.
Is not strong enough to get rid of Samir. That she may even end up together again with Captain Samir. And that is the problem that we have, Yami. Yani unaweza msaidia, unaweza msaidia but kinaweza kukuramba afterwards.
Yeah.
Kwa sababu saa zile watakuwa wamerudiana, unajua we ndio adui sasa.
Kabisa.
Unajua si wamefunikana kwa blanketi moja, wanashuta shuta, huyu anashuta, huyu anashuta, mishuto zao zinakutana.
Yes.
Hey, Jesus. Ah, hey, Jesus.
Mimi za Hana siongeagi, si unajua kishai niramba mara kama mbili, si hata ameniamblokia hapa kwako juzi.
Hey. Yeah, amekuandokia hapo.
Yami, nakumbuka. Si hata huyo Bosskhan kilimramba.
Kabisa.
Ehe, mpaka sasa lakini Malkia, wacha niwaambie tu kweli. I don't care what Anabenta did, but I don't like how Bosskhan is addressing Anabenta. I don't like it. I don't like
I've not heard, sijasikia hiyo ya Bosskhan.
Yeah, we tell Lady J check her WhatsApp. Okay, let me check my WhatsApp. One minute.
Okay. Mimi hiyo ya Bosskhan Malkia sijasikia.
Bwana, lakini huwa anamwambia ukweli. Ni ukweli tu anamwambia jamani. Unajua ukweli ni uchungu.
Okay.
Ukweli, ukweli wa umma.
Mimi Hana aki Hana hey, Hana
Ni vile LJ anapenda Hana.
Hapana, no, Malkia, sio ukweli. He is brutal.
Ai,
He is brutalizing Anabenta. Ile sio ukweli.
hambembelezi.
Ile chuki.
Like huwa hambembelezi.
Hakuna kubembeleza, hakuna kubembeleza. Kenye Bosskhan ako nayo na Ana ni chuki, tuseme ukweli.
Ama wivu.
Ile sio nini, ile sio nini ati kubembeleza ati anamwambia ukweli. Ukweli gani yenye una impose kwa maisha ya mtu fully, yani unajifanya deputy Jesus kwa maisha ya mtu. You are the, yani Bosskhan ananga boundaries. Sali ni chuki ya Bosskhan ni chuki. Alizoea sana kumtumia Anabenta hivi every time Ana akamcut off ikamuumiza. That is all. Ikamuumiza. He thought he had the inside access, full access to everything Anabenta was doing. Akagundua huyu bado anaweza make decisions bila hata kunijulisha. Waelewa? Oh, kumbe amekuwa akiongea na Samir na Jilo na sikujua, ikamuumiza. Saizi anampiga vita. Why is a man from sijui Burundi fighting a young girl from Kenya? Anamfight Anabenta for what? Bosskhan, unamfight Ana for what? Ana ni rika yako. Namjua Bosskhan akosangi kwa live yangu, mnajua hivyo, si ndio?
Hapa ndio wanga naokota vitu akienda. Mam Joy record. Sawa? Hapa ndio ana record akienda. Hata saizi yako hapa. Boscan, achana na mtoto wetu. Leave my daughter alone. Guoka guoka. Wewe baba mkubwa kutoka Burundi, sijui Tanzania, sijui wapi, Rwanda, wherever you come from. Hatujui hata kama uko na mguu ya farasi ama mguu ya binadamu. We don't even know who you are. Babako jina yake ni nani? At least wa Malkia anajua, pengine anaitwa Omari. Jina babako ni nani? Uko wenyu ni gani? Ako obsessed na Anabenta. He needs to leave Anabenta. Mpoa wafu, mwambieni aachane na Anabenta, atafute content. Kama ana content, afunge TikTok aende. Venye sasa ameenda, apparently ameenda for 4 days kuomboleza bibi. Saa zingine nyinyi mnapenda Waislamu simply because ni Waislamu na ni mandugu zenyu. Lazima pia muambie ukweli. Sasa mubaba Muislamu hafai kuwa kwa business ya wanawake hivyo. Mpoa wafundi, wewe sio Boscan, wewe sio Mzanzibari. Wewe ni Mkenya mwenye amepotea njia. Aya, ngoja, someone is calling me on WhatsApp. Let me check, guys. Nafikiri kuna information. One second, narudi. Yeah. Natafuta namba ya mtaratara, tunampigia simu. One minute.
Wakenya wana behavingi saa zingine kama fools.
Hello?
Hi Gilo.
Hi,
Long time. How are you?
I'm good.
Yeah, uko Kisii ama uko Nairobi?
Nani?
Ah, ni Lady J. Uko kwa kina ndoa?
Eh,
Umepotea TikTok siku hizi wingi.
niko.
Okay. Naona tu videos una post lakini sikonangi live.
Eh, niko na biashara nafanya.
Oh, unafanya biashara?
Niko na kazi.
Okay, sawa. Ukiwa na time ukiweza come live, ukiingia live niambie. Niko na shida kidogo. Kuna video tena zimetokea. Sasa niko tu na wasiwasi kidogo.
Achana na wao.
Niachane na wao.
Eh, wacha wafanye biashara.
Okay. Sawa, lakini uko sawa lakini?
Mm.
Okay. Sawa mama. Sawa. Bye bye. Haya. Save the number yangu please. Sawa. Haya. Okay. Yuni uko na kelele sana. Jamani. Mnapandisha watu wenye hata wajui wako nini? Jamani.
Alikuwa kwa guest Queen na Martha na Winnie.
Okay. Yuni alikuwa guest. Yeah. So guys, I don't know. There's a conversation I want to have with Gilo. Lakini I will hold my horses for now. For now, wacha ninyamaze. At least namba yake niko nayo sasa. Guys, mko hapo mna Chantel, mko busy mnaandika ili awaone. Mnajua kwa hapa? Hebu kazeni, hebu copy paste mbio mbio. Why is this person called not available asking me why I call her? Can someone block that dog? Tangu lini nikakuomba ruhusa ya kufanya chochote? Ah, huyu pia. Huyu pia maumbwa takataka guogi. Looking for relevance Marmeru. Kwenda kabisa.
Aya, nimeblock hiyo. Not available pia limeenda Shakahola. Yeah. So there is a conversation I want to have with Gilo, but I won't have it now. I will have it eventually. I won't have it now. Yeah. Saizi bado ako so in love hata ajielewi. Yeah. But eventually I'll have that conversation with her. And I think she will be free. I think she will be.
Lady Jacqueline, do you think Gilo ako in love? Do you believe ako in love?
Yes, she is.
Is that in being in love?
It is being in love. You know, for a young girl, the idea of romantic love, you know, inaseliwanga kwa wasichana wenye bado macho zao hazijafunguka.
Mm.
Waelewa?
Mm.
So normally some research has actually established ya kwamba it is a form of insanity, Yami. Waelewa? Ni kama umefietuka.
Mm-hmm.
You understand?
Yeah. Yes.
You're not behaving abnormally. So that is what we call in love.
Yeah.
The idea of romantic love. The reason it is sold to young women, young girls, teens, in the early 20s, because it is not practical.
Not at all.
Yeah, it is not practical.
Yeah.
It doesn't even exist. You understand?
Yeah.
So yes, she is in love. Gilo Ntinyari is in love. Yes. So that is why it's hard kumsaidia saizi, but eventually she will be.
But she's behaving almost like Hannah was doing. You remember zile times za kitambo? Hata tungeambia Hannah anything, alikuwa na behave hivyo.
Yes.
So I'm wondering, Captain Samir anawaambiaga nini? Wanamfolia like that?
Do you know something? There's something Captain Samir said one time about how he engages in intimately with his wives.
Mm-hmm.
Unajua, or wasichana wenye wanga anawadate.
Mm.
Wanga anawaeka kwa simu a lot of the time. Do you understand, Yami?
Yeah. Yeah.
So he consumes you to the point you lose yourself inside of him. Waelewa?
Yeah.
Your identity somehow goes. You take on his identity. You know, anakuweka kwa video call, munanyonga, munafanya nini, anakuonyesha, unamwonyesha, unagonga, anagonga.
Mm.
Uwi. Yeah, so unafanya hiyo for hours and hours. Yani there's a way that he deals with those young girls. By the time unatoka hakuna si pesa.
Si pesa.
Haikwangi pesa.
Captain Samir hakuna pesa ako nayo.
Yeah, because even last time when he came and they spent time with all these girls wenye walikuwa wanafanya hizo maoji, waelewa. Eventually when he was going to Dubai with Anna, Anna paid for most of the trip.
Mm.
Remember Yami?
Yeah.
Yeah, Anna came on TikTok akasema nililipia hivi, nikalipia hivi, nikalipia. Anna spent a lot of money paying for the trip.
Yes. Na akarudi akalipia huyo Captain Samir flight ya kurudi America.
Yeah. Ndege ya kwenda ya kurudi US.
Yes.
So haikwangi do.
200K.
Yeah.
Si pesa.
Haikwangi do. Oh, ali refund. Yeah, eventually maybe ali refund. But nivo. Yeah, nivo. So it is something. It's I think it's the way that he occupies their minds, you know. He's literally there. Unapiga kona ako hapo.
Mm.
You know, so amekuconsume mpaka huwezi ona ya kwamba oh my God.
Yeah.
Yeah, what is happening here?
Hakuna pesa yenye Captain Samir ako nayo. Angekuwa na pesa angekuwa na msichana huko huko America kwenye yako.
Yeah. Because clearly he cannot afford a wife in America. Is he afford?
He cannot.
Why not?
He cannot, yeah.
He can't afford.
Atadanganya tu watu wenye wako Kenya, lakini hawezi chukua msichana wowote mwenye ako US.
Yeah. Yeah. Uchawi. Watu wanasema ni uchawi.
Inaweza kuwa.
Mnajua kwamba ni uchawi. Yeah. Shiko hana hiyo do. Hana hiyo do.
Hana mtu ako na pesa tunajua.
Tell Lady J atupigie by 5:30. 5:30. Nipigie nani by 5:30 wadau? Yeah, nikubaya. Okay guys, wacha tufate tutafute mitotos. Give me one minute we look for mitotos. But kitu nimeogopa ni kitaturamba. Yeah.
So So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.